Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo ananiita baba. Bana, Simba na Yanga bado kuna namna ambavyo ipo. Mi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mkimchukua Chama tunamrudisha Mayele, au sio? Mkimchukua Mayele, Chama huyu hapa anafanya ya kwake katika namna ya utofauti sana. By the way, tunajua siku kadhaa ambazo zimepita kuna trendi sana ambazo zilikuwepo Bongo. Hapa naongelea kuna engo ya michezo, lakini pia naongelea kuna engo ya burudani. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kwa upande wa Yanga kuna kitu ambacho kinaitwa Tabulele Raha. Yule jamaa kutoka Kongo alikuja ka trendi sana kwenye namna ambayo wananchi wengi ukitaja hiyo kitu Tabulele Raha lazima waitike hivyo na vitu vingine vinakuwa hivyo. And by the way, mpaka baadaye wakaja akatoa nyimbo na Harmonize ambayo imeenda sana kwa upande wa Yanga na mashabiki wengi wa Yanga wanaifahamu kwamba hiyo ni nyimbo yao kulingana na kile ambacho kimefanyika humo ndani. Imesifiwa Yanga, lakini pia watu ambao ni viongozi katika timu hiyo wamesifiwa na vitu vingine kama hivyo. So imeenda hivyo na harakati zikawa zinaendelea, lakini hivi karibuni tena kuna mwamba mwingine anaitwa Misso Missondo. We Misso Missondo, umepigaje hapo? Bana, by the way, jamaa akiwasha sana na ni DJ ambaye kwa sasa hivi naweza nikasema ni trendi, ameikamata hapa Tanzania na anafanya vizuri sana na wale washikaji zake ambao wanavaa makoti na kofia fulani wameweka upande hivi, inakuwa kinyamwezi sana. So umetrendi sana na wameichukua nchi katika upande wa burudani, ma DJ nini, ukisikia tu we Misso Missondo lazima umalizie umepigaje hapo. So kama tunakumbuka vizuri pia Simba by the way walikuwa na jambo lao hapa katikati hapa. Kuna namna ambavyo Simba haijakaa vizuri, hamasa zinaenda tofauti. So leo bwana wameona isiwe kesi, hebu tumchukue Misso Missondo pamoja na wenzake wa makoti waje wa boost hamasa na vitu vingine kama hivyo. So wamekuja wamemweka hapo na wanasema kuelekea mechi yao dhidi ya Wydad ambao watakuwepo hapa nyumbani, inabidi basi hamasa ianzie engo tofauti tofauti, na Misso Missondo ndio DJ ambaye ataiwakilisha hamasa hiyo hapo sehemu zote ambazo atakuwa anapita, basi DJ ni Misso Missondo, alafu utakuwa unaitika umepigaje hapo pamoja na wale wazee wa makoti. So hii ni kama wanasema kitaalamu ni kama tunampa kampa tena, ukimchukua huyu mimi namchukua huyu, wewe umechukua hivi mimi nachukua hivi. Ndio maana nikawa nimefananisha na ile kwamba mkimchukua Chama si tunamrudisha Mayele. Hiyo imekuwaje? Tabulele Raha, we Misso Missondo umepigaje hapo? Ndio engo ambavyo inakaa. We binafsi hii imekaaje kwako katika mambo ya burudani, mambo ya kimichezo? Hapa tulikuwa na Tabulele Raha, lakini sasa hivi tuna Misso Missondo kwa upande wa Simba. Vipi hamasa wataenda kuikamata na vipi Ahmed Ally atafanikiwa katika jambo lake kuhakikisha kwamba wanaipata ile fitness ambayo mashabiki wengi wa timu ya Simba wanaitamani sana kuona Simba inarudi katika ubora ule ambao wengi walikuwa wanautamani, na huenda basi katika mechi ambayo inafuata ambayo itakuwa hapa nyumbani Wydad atakaa na vitu vingine kama hivyo. Toa komenti yako hapo alafu tuone imekaje. So Misso Missondo ndio yupo hapo atakamatia kijiti, lakini kikubwa pia wamezungumzia kwamba wataitoa remix ya Misso Missondo akiwa na wenzake wa makoti. Wewe Misso Missondo umepigaje hapo? Itatoka pale. Unatamani msanii gani ambaye anaweza kukaa kwenye remix hiyo hapo kwa ajili ya wana Simba, kwa ajili ya wanyama? Kwa sababu tunakumbuka kuna upande wa Young Africans alikaa Harmonize Konde Boy na akafanya vizuri sana kwa upande wake. Sasa kuna upande wa Simba mnyama au akae Alikiba au Tundamani. Wewe mwenyewe unaionaje hapo remix, nani ambaye anaweza kakaa akafanya unyama sana? Au akae Ahmed Ally mwenyewe ataua sana. Wana Simba. Wewe Misso Missondo umepigaje hapo? Hiyo imekaaje wana Simba? By the way itakuwa ni unyama sana. Au Misso Missondo wenyewe uwe humo ndani alafu inakuwa kinyamwezi sana. Tuambie hapo alafu inakuwaje. By the way, hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe pale. By the way, hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe kupitia Manara TV, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi ni Jan G's, man of the match, toto dogo, wao wananiita baba. See you until next time. Rap.